Jihadharini na manabii wa uongo. Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni tarehe 26 ya mwezi wa 6 mwaka 2024. Na neno la Mungu leo tunaongozwa na mwinjili Mathayo sura ya 7 aya 15 hadi ya 20. Na kwa kweli tahadhari kubwa kubwa ya neno la Mungu leo ni juu ya manabii wa uongo. Hebu tujikumbushe, nabii ni nani? Nabii ni msemaji wa Mungu. Kwa maneno mengine tungeweza kusema nabii ni mdomo wa Mungu. Anabeba ujumbe wa Mungu na kuwapelekea wanadamu. Na ndio maana nabii huyu anafundisha, nabii huyu anaonya, nabii huyu anakaripia. Na kwa kweli katika maandiko matakatifu tunapoelezwa habari za nabii, mara nyingi manabii wanapotoa utabiri wao wanasema Bwana asema, kuthibitisha kwamba yale maneno siyo ya kwao bali ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Na tutakumbuka na sisi katika ubatizo wetu, kwa ubatizo wetu tumeshirikishwa cheo hiki cha kuwa manabii wa kukaripia, manabii wa kuonya, manabii wa kufundisha. Tena kuonya na kufundisha na kukaripia pasipo kumwogopa mtu yoyote, ili mradi tu tunarekebisha tabia za watu, lakini pia tunafikisha ujumbe wa neno la Mungu. Lakini Kristo leo anapotuambia tujihadhari na manabii wa uongo, manabii wa uongo ndio hawa ambao wanatumia neno la Mungu kwa minajili ya kutaka kujinufaisha wao. Wanatumia mwavuli wa dini ili kuwadanganya watu wajipatie maslahi yao. Na Mungu leo anatuambia, Bwana wetu Yesu Kristo leo anatuambia tujihadhari nao. Kwa kweli imani yapaswa kuendana pamoja na fikara. Mara kadhaa tumedanganywa na tunaona kabisa kuna mazingira ya kudanganywa katika dini hiyo, lakini sisi tunashindwa kutumia akili na utashi ambao Mwenyezi Mungu ametupatia na mpaka tunaangamia. Tumekuwa mashuhuda katika dunia yetu ya leo, watu wengi wanaangamia, wanapoteza mali zao wakidanganywa na hawa manabii wa uongo. Mpendwa mtazamaji, mimi na wewe ambao tumepewa kipaji cha imani, lakini pia tumepewa kipaji cha akili, hebu tukitumie kipaji chetu cha akili katika imani, tufikiri pale ambapo tunaona kuna mazingira ya kudanganywa, tunaona kwamba dini hii inanipeleka shimoni, hebu nizinduke na kujua kwamba Mungu wa kweli si Mungu ambaye anakuja katika urejareja. Mungu wa kweli haji katika mambo ya urahisi rahisi. Na siku unatangaziwa dini hii inatangaza mali, dini hii inatangaza utajiri, vinatupeleka wapi? Tufanye kazi, tuache uvivu. Nabii wa kweli ni nabii ambaye anasema yale yote ambayo yametoka kwa Mwenyezi Mungu. Tuombe neema ya Mwenyezi Mungu ili tuweze kuwatofautisha manabii wa uongo na manabii wa ukweli, maana manabii hawa wa uongo wanaangamiza maisha yetu na wanaendelea kuangamiza maisha ya watu wengine. Tuwe na msingi bora katika familia zetu ili hata watoto wetu wasiweze kuangukia kwa manabii hawa wa uongo ambao wanataka kujichumia mali ama kujinufaisha kupitia wao. Tumsifu Yesu Kristo.